Namna ya mawahabi walivyo, kama kitabu hawakitaki, wanakitafutia mtungaji mwingine na wanakitafutia nchi nyingine. Hilo sio sahihi, lazima tuwe waadilifu. Kitabu kikitajwa ukiache vile vile kinatoka wapi, mtungaji ni nani, kisha baadaye kama una hoja mbadala ulete, kuliko kutafuta kitabu wamtafutia mtu nchi, wamtafutia mtu madhehebu na wamtafutia mtu mahala pa kutoka, almuradi kukimbia hoja. Hapana. Sasa je, uwahabi upo haupo? Kwa mujibu wa Tarikhul Arabi, na hii Tarikhul Arabi ukiangalia, na hii ni chapa yangu ni ya mwaka 1977. Chapa hii ni ya mwaka 77, hii Tarikhul Arabi. Katika hii Tarikhul Arabi ukurasa wa 11, ukurasa wa 11, na mimi na kawaida ya kuubana sana muda ili tuingize vitu vingi wakati mmoja. Kwenye ukurasa wa 11 Tarikhul Arabi nikinukuu, inaelezea harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Ya kwanza kabisa anasema ni Alharakatul Wahabiyya. Alharakatul Wahabiyya. Sasa ukiangalia hii Alharakatul Wahabiyya ambayo unaiona, Alharakatul Wahabiyya unaiona wenyewe wanaandika hivyo, utaiona kabisa ni Alharakatul Wahabiyya, yani harakati za kiwahabi, harakati za kiwahabi. Ili yule shekhe akikwambia uwahabi haupo, uwahabi ni jina la Mungu, ambia a baba, kumetajwa kitabu, umetajwa ukurasa, kimeonyeshwa, tumekiona. Sasa itakusaidia wewe talibul ilmi wa upande wa kule na wewe talibul ilmi wa upande wa huku, itakusaidia. Anasema zimesimama katika Jaziratul Arabi harakati za kutengeneza dini mashuhuri. Harakati hizo zinaitwa ad-da'watil wahabiyya, da'wa za kiwahabi. Kiongozi wake da'wa hizo anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye katokea huko Najd. Huu ni ukurasa wa 11. Kwenye ukurasa wa 12 imeelezwa namna alivyosoma, imeelezwa namna alivyosoma na namna alivyoanza kazi ya kupambana na bid'a na takalid na khurafat ambazo hazina asli katika dini. Akaendelea kusema, ukiangalia hiyo hiyo ukurasa wa 12, asema huyu Sheikh Abdul Wahhab anaambiwa hivi, historia inamtangaza vizuri, wanajahati, na zikafaulu da'watu Muhammad ibn Abdul Wahhab, da'wa za Muhammad ibn Abdul Wahhab, au na ikafaulu da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Najdi. Wazada adadu answarihi, ikaongezeka idadi ya answari wake. Watakhadha dir'iya, na akafanya hapo Dir'iya markaza, ndiyo makao makuu, linashri da'wati alwahabiyya, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi. Sasa mpaka hapa tayari ushaanza kujua kwamba kuna da'wa yaitwa da'wa ya kiwahabi. Anaendelea Sheikh mbele kueleza kusema wazi kwamba huyu Sheikh alimpa nguvu kwenye hiyo da'wa yake Muhammad bin Saud, wa ayyadahu fi da'watihi Muhammadu ibn Saudi hakimu Dir'iyya, na akampa nguvu katika da'wa yake Muhammad bin Saud kiongozi wa Dir'iyya. Wa indama tuwfiya hadha alhakim, na wakati alipofariki huyu kiongozi huyu alipofariki, asema kana mu'dhamu sukani Najdi, ilikuwa sehemu kubwa ya wakazi wa Najdi yaataniquna almabadi alwahabiyya, wameshaivaa ile mianzo ya da'wa ya kiwahabi. Anaendelea kusema ukurasa wa 12, watawasaat alharakatu alwahabiyya, Na zikakunduka zikaenea harakati za kiwahabi, zikaenea katika Khalijul Arabi, Iraqi, Hijazi. Dawa gani lakini? Dawa ya kiwahabi, dawa ya kiwahabi. Sehemu muhimu sana hiyo. Kwenye ukurasa wa 12, hii ni 12, hii 13, ukurasa wa 13 asema wahakadha nara anna alharakata alwahabiyya da'watun diniyatun fi asliha. Sema kama hivi tunaona kwamba da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Lakini da'wa gani? Da'wa ya kiwahabi. Sasa ikifikia kwamba hakuna mawahabi, mawahabi ni jina la Mungu, mwambie tumetajiwa Tarikhul Arabi iliyoandikwa huko huko Arabuni, inasema hii ni da'wa ya kiwahabi. Sasa kama kuna tatizo, watakuwa tatizo ni wao. Sasa hii sehemu ya kwanza, talibul ilmi haitaki jazba, inataka utulivu ili uweze kujifunza. Nimetaja kitabu cha kwanza Tarikhul Arabi. Ukitulia vizuri sasa nitaje kitabu cha pili. Kitabu cha pili hiki nimesema kinaitwa Ash-Shaykh Muhammadu ibnu Abdul Wahhab. Ash-Shaykh Muhammadu ibnu Abdul Wahhab, yani jina la kitabu linaitwa hivyo. Kitabu hichi baada ya kutungwa kilifanyiwa tashih. Kuna kawaida ukitunga kitabu unakifanyia tashih. Kitabu jina lake ni Ash-Shaykh Muhammadu ibnu Abdul Wahhab. Kuna sifa nyingi sana mashallah kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu hiki kitabu asema alikitunga asema Sheikh Muhammad ibn Mujri, yeye ndo aliyokitunga. Leo ni qadhi al-mahkama ash-shar'iyya bi Qatar. Huyu baada ya kutunga kitabu, qaddama lahu wa sahahahu samahatu Sheikh, amekitanguliza cho na amekisahihisha cho mtukufu Sheikh Abdul Aziz ibni Abdillahi Albazi. Amekisahihisha hichi kitabu Sheikh Abdul Aziz mtoto wa Abdillahi Bazi. Na sisi tunajua kwamba Ibn Baz alikuwa nani katika wakati wake. Hichi kitabu amekisahihisha. Sasa hichi kitabu ambacho kinaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ili ule uwahabi tukiutaja, yule muwahabi anayesema Wahabi jina la Mungu, Wahabi jina la Mungu tu, ambia baba tulia kidogo. Ile Wahabi jina la Mungu tuwatafute walioharibu kina nani mpaka wakaona hawa ni mawahabi, si hawa wanaowapinga. Maana vitabu ninavyotaja vyote vinaungana katika huo Wahabi, ama tuelewane hapo. Na wote tunafanya hivi kusudi ili talibul ilmi uweze kujua safari hii unayoelekea, unaelekea kweupe au unaelekea gizani, ili mapema ujijue.